Katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2024, haya ni maswali ya Nguu za Jadi yaliyotainiwa, na maswali yote mawili yalikuwa ni ya dondoo, ambapo swali la kwanza A ilikuwa dondoo, tulia mheshimiwa, mambo yatakuwa sawa, ni mapema mno kujua kinachoendelea. Alafu sehemu ya swali la kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la pili, bainisha toni katika dondoo hili. Swali la tatu, fafanua sifa sita za anayezungumzwa kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Kisha swali la ba, katika swali la kwanza ni ulevi una athari kwa jamii, thibitisha kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Swali la pili pia lilikuwa na dondoo, ambapo ilikuwa swali ni changanua mtindo katika dondoo lifuatalo. Na dondoo lenyewe ni nyuso zilizoghadhabika zilidhihirisha furaha angalau kwa muda tu. Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa na ujasiriamali tangu zamani. Hakuna aliyejua kwamba eneo la matango lingezalisha kitu. Lilikuwa kichaka kikavu kilichohamwa hata na panya. Leo limekuwa eneo la maendeleo ya kupigiwa mfano, si majumba makubwa ya aushi, si ghorofa na wingi wa maduka. Hata watu waishio katika mitaa ya kifahari walikuja kununua bidhaa hapo. Kulikuwa na bidhaa mbalimbali zilizouzwa kwa bei ya rejareja au ya jumla. Kando kidogo na sehemu ya biashara, watu walijenga nyumba za kuishi. Hapa ndipo palipokuwa pakiishi idadi kubwa ya Waketwa. Sasa wamechomewa makazi yao na kufurushwa. Wamekuwa kama wahamiaji wasiotakikana kuishi nchini Matuu. Swali la ba ilikuwa ni swala la dhulma dhidi ya mwanamume limeshughulikiwa katika riwaya ya Nguu za Jadi, thibitisha. Tuanze na swali la kwanza a, ambapo dondoo ni tulia mheshimiwa, mambo yatakuwa sawa, ni mapema mno kujua kinachoendelea. Muktadha wa dondoo, msemaji ni Sagilu na msemewa ni Mtemi Lesulia, na yalikuwa ni mazungumzo ya simu, na hii ni baada ya Lesulia kupata habari Lonare amepatikana na wafuasi wake walikuwa wamemiminika vituoni kupiga kura. Swali la pili, bainisha toni katika dondoo hili, na hii ni toni ya kuliwaza, ambapo Sagilu anambembeleza Lesulia kwamba asiwe na pupa, kwani ni mapema kujua atakayeshinda. Swali la tatu ni fafanua sifa sita za anayezungumza kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Anayezungumza ni Sagilu na katika sifa zake ni mzinzi, ambapo kama tunavyoona anabadilisha wanawake kama anavyobadilisha magari. Pia ni katili, ambapo Sagilu anaagiza maziwa ya sumu na kuwafanya wengi kuwa wagonjwa. Sagilu pia ni mnafiki, ambapo anajaribu kumuonyesha Mashauri kuwa hakuna kitu kilichokuwa kikiendelea baina yake na Cheiya, ilhali alikuwa akifanya usuhuba na mchumba wake. Sagilu pia ni msaliti, ambapo anamsaliti Mtemi Lesulia kwa kuzaa na mkewe Nanzia, huku akijifanya kuwa rafiki yake wa dhati. Katika sifa zake ni mpenda anasa, ambapo anajivinjari na wanawake kama vile Sihaba bila kujali kuwa ana mke. Ni mwenye wivu Sagilu, ambapo Sagilu hataki wengine wampiku katika biashara, kwani anataka kila biashara anayofanya pasiwe na wa kushindana naye. Sagilu ni mwenye dharau, ambapo anamdharau Mrima kutokana na hali yake ya kijamii na kujifananisha na papa asiyeweza kushindana naye. Swali la ba katika swali la kwanza ni ulevi una athari kwa jamii, thibitisha kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Katika athari za ulevi ni kupoteza kazi, ambapo Mrima alifutwa kazi kutokana na ulevi wake. Pia kuna kuacha shule, ambapo rafiki za Ngoswe walikataa shule baada ya kuingilia mihadarati. Katika athari za ulevi pia ni kupotoka kimaadili, ambapo waliolewa wanaonekana wakikojoa kojoa ovyo barabarani. Pia kuna magonjwa, ambapo Mrima alipelekwa hospitalini kutibiwa baada ya afya yake kuzoroteka. Katika athari za ulevi pia kuna kutozingatia usafi, ambapo baada ya Mrima kuingilia ulevi alikuwa mchafu. Kuna utekelezaji familia ama wa familia, ambapo Mrima anamwachia Mangwasha majukumu ya kifamilia. Pia ulevi unasababisha ulofa, ambapo vijana wenye nguvu wanashinda majani wakilewa badala ya kufanya kazi.
Pia ulevi unasababisha umaskini ambapo watoto wa Mrima wanakosa mahitaji ya kimsingi. Ulevi pia unasababisha kusambaratika kwa mahusiano ambapo uhusiano wa Mrima na mke wake Mangwasha unadhoofika. Ulevi pia unasababisha msongo wa mawazo ambapo Mangwasha anaathirika kimawazo kutokana na hali ya mumewe kuzama katika ulevi. Ulevi pia hugeuza watu kuwa watumwa ambapo Mrima anakuwa mraibu wa pombe. Ulevi pia katika athari zake ni kuangamia kwa kizazi ambapo Mangwasha anawaona walevi kama kizazi kilichopotea. Swali la pili a limeuliza tuchanganue mtindo katika dondoo, na katika dondoo tuna mbinu rejeshi ambapo tunaambiwa Waketwa walikuwa na maarifa tangu zamani. Pia tuna tabaini ambapo ni si majumba makubwa ya aushi, si ghorofa na wingi wa maduka, yale matumizi ya si. Pia tuna taswira oni ambapo nyumba zilizojengwa kando ya biashara, ile picha inajengeka akilini mwa msomaji. Pia tuna tashbihi ambapo ni kama wahamaji, Waketwa wamekuwa kama wahamaji. Pia tuna tashhisi ambapo mwandishi anasema nyuso zilizoghadhibika. Pia tuna tanakuzi ambapo nyuso zilizoghadhibika zilidhihirisha furaha. Pia tuna chuku ambapo hakuna aliyejua kwamba eneo la Matango lingezalisha. Hii ni chuku. Tuna kinaya pia eneo la Matango kusemekana kwamba hapawezi kuzalishwa kitu ilhali jina Matango linatokana na matunda. Pia tuna taswira ambapo nyuso zilizoghadhibika, ile taswira, ile picha inajengeka akilini mwetu ya jinsi nyuso zilizoghadhibika. Swali la ba, swala la dhuluma dhidi ya mwanamume limeshughulikiwa katika riwaya ya Nguu za Jadi. Thibitisha. Katika riwaya ya Nguu za Jadi wanaume wamedhulumiwa kwa njia kadhaa, na mojawapo ni kwa Mdando alitenganishwa na jamaa yake alipohamishiwa Ulaya. Pia kuna Mashauri alisalitiwa na babake ambapo Sagilu alifanya urafiki na mchumba wa Mashauri Cheia. Pia Lonare alikamatwa siku chache kabla ya uchaguzi, akateswa kabla ya kuachiliwa, na huku kukamatwa ni dhulma. Pia Lonare aliharibiwa nyumba zake na serikali kwa madhumuni ya kumzima kisiasa. Hoja nyingine ni kuwa Sagilu aliachwa na jamaa zake, baadaye anapatwa na maradhi ya akili ama baada ya kupatwa na maradhi ya akili. Hoja nyingine ni kuwa Mafamba anafutwa kazi na serikali kwa kushindwa kesi iliyokosa ushahidi wa kutosha. Hoja nyingine ni kuwa Mtemile Sulia anasalitiwa na mke wake Nanzia kwa kupata watoto nje ya ndoa. Hoja nyingine ni kuwa Chifu Mshabaha anafutwa kazi kwa kudhaniwa kwamba hakumsaidia Mtemile Sulia katika uteuzi wa wajumbe. Hoja nyingine ni kuwa vijana wa kiume walidhulumiwa kwa kupewa pesa ili wakavurugia uteuzi wa wajumbe, jambo ambalo lingehatarisha maisha yao. Vijana wa kiume walidhulumiwa kwa kuuziwa dawa za kulevya zilizowadhuru. Na hoja nyingine ni kuwa Sagilu na Siaba walimtishia Mbaji alipokataa rai zao za kumtaka aache kumfanyia kazi Lonare.